Habari za wakati huu ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi cha Majibu ya Afrika. Mbele yenu ni mtangazaji wenu naitwa Rebecca Kuboja kutoka Rans Media, na tutakuwa na mtoa mada wetu Maria Mwamakula, ambapo tutaenda kuzungumzia mada ya umuhimu au mchango wa wazazi na walezi katika kuboresha au kujenga hulka na tabia ya watoto. Karibuni sana. Karibu Madam Maria, habari?
Salama, nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Kama tunavyojua kwamba tabia ya mtoto katika jamii sasa hivi tunaziona kila watoto wana tabia mbalimbali. Hivyo leo tutaenda kuangalia kwa undani sisi kama jamii au sisi kama wazazi mnaotutazama, tuna mchango gani katika kusaidia hao watoto wawe na tabia njema zinazokubalika katika jamii. Tutaenda kumsikiliza mwanasaikolojia na mshauri nasihi, atatuambia zaidi juu ya tabia za watoto wetu na namna ya kufanya ili wawe watoto bora. Asante. Karibu Madam Maria.
Nashukuru sana Madam Rebecca. Kama tunavyoona katika jamii zetu, tunaona watoto, tunaona wanavyolelewa, tunaona wazazi wanavyowalea watoto wao, tunaona jinsi walimu wanavyo wa treat watoto mashuleni, tunaona jamii kwa ujumla, wapita njia, mabodaboda, watu tofauti tofauti wanavyojamiana na hawa watoto. Kwa hiyo tungependa leo tuzungumzie zaidi ni namna gani au jinsi gani hii jamii yetu inavyokuwa na mchango mkubwa sana katika kutengeneza tabia ya mtoto na hulka za mtoto, au kwa ujumla tunaweza kusema kwa kitaalamu zaidi jinsi jamii yetu inavyokuwa na mchango mkubwa sana katika kutengeneza personality ya mtoto. Kwa hiyo kwa kitaalamu zaidi tutaangalia jinsi mwanasaikolojia aitwaye Erik Erikson anavyozungumzia juu ya umuhimu wa jamii katika malezi au katika kutengeneza ile tabia ya mtoto ambayo tumesema ni personality. Kulingana na Erik Erikson, yeye anasema, anazungumzia stages 8 za malezi au katika makuzi ya mtoto. Tunaona kwamba katika stage ya kwanza ni stage ambayo ni kuhusu trust versus mistrust, na hii stage ya kwanza inaongelea zaidi kati ya watoto waliozaliwa, yani mwaka 0 mpaka mwaka 1.5. Katika hii stage ya kwanza tunajua kwamba mtoto ambaye yuko katikati ya ambaye amezaliwa hajatimiza mwaka mmoja mpaka mwaka 1.5 ndio yuko katika stage ambayo atahitaji kunyonya, atahitaji, kuna vile vitu muhimu ambavyo anavihitaji kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo tunamzungumzia huyu mwanasaikolojia Erik Erikson, anasema kwamba kuna stages 8 za makuzi. Sasa huyu Erik Erikson anatuambia kwamba jamii ina umuhimu sana, ina nafasi yake kubwa sana katika kutengeneza hii tabia ya mtoto. Sasa anasema kwamba stage ya kwanza anaongelea juu ya trust versus mistrust. Katika hii stage tunaona kwamba yeye amejikita zaidi kwa watoto ambao wana umri kuanzia mwaka 0 mpaka mwaka 1.5.
Ndio.
Na tunaona kwamba huyu mtoto ambaye yuko katika umri wa mwaka 0 mpaka mwaka 1.5 anahitaji malezi yale ya kipekee. Anahitaji chakula, ndo maziwa, kunyonya, anahitaji na tunaona kwamba katika hii stage tunaona kwamba mtoto wa umri huu yeye kwa kawaida anakuwa analia pale ambapo kuna mahitaji yake ambayo anayahitaji au kuna vitu ambavyo anavimiss, anakuwa analia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu Erik Erikson mwanasaikolojia anasema kwamba ni muhimu sana kumpatia kile anachokihitaji. Akiwa analia umbembeleze, akiwa analia unahisi kwamba anahitaji labda kunyonya, anasikia njaa, anaumwa, hivyo inabidi wewe kama mzazi au wewe kama mlezi umtimizie.
Mm.
Kwa hiyo tunaona katika jamii yetu saa nyingine mtoto akilia anapewa labda kawaini alale, si ndio?
Ndio.
Ili apunguze makelele.
Mm. Ndio.
Na tunaona saa nyingine huyu mtoto akilia sana anagombezwa, mtoto mdogo anagombezwa.
Yeah.
Sasa sijui kama anaelewa hapo ndugu yangu au ni vipi?
Yaani tena inatokea sana katika jamii zetu. Mm.
Kwa hiyo tunaambiwa na huyu mwanasaikolojia kwamba mlezi au mzazi ana nafasi kubwa sana katika kumsaidia huyu mtoto awe na trust.
Mm.
Tumesema stage ya kwanza ni trust versus mistrust. Kwa hiyo awe na ile kuamini, kumwamini mtu mwingine na kujiamini yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na inaanzia chini, inaanzia katika umri huo, katika miaka 0 mpaka mwaka 1.5.
Mm.
Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, ukishindwa kumpatia mahitaji, ukishindwa kumpatia upendo, ukishindwa kumpatia ile care ambayo anahitaji, ndio katika jamii zetu tutakuwa tuna watu ambao hawajiamini, hawaamini watu wengine, hata katika mahusiano hawawezi kumwamini mtu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tunaona jinsi wanasaikolojia au huyu mwanasaikolojia anavyozungumzia hii stage na umuhimu wake na umuhimu wa walezi katika hii stage ya kwanza.
Mm. Ndio. Mm. Aha, hapo kama nimekuelewa vizuri Madam Maria, ni kwamba kwa hiyo mtoto katika hatua hii asipopatiwa hiyo care, asipopatiwa mahitaji yake, inamuondolea kuto kujiamini. Na hiyo anaenda kuwa nayo hadi ukubwani.
Kabisa.
Kwa hiyo anakuwa hajiamini yeye na haamini watu wengine.
Kabisa.
Oh, hii ni hatari sana.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba jamii yetu iwe na ijue kwamba mzazi au mlezi ana mchango mkubwa sana katika kujiamini kwa mtoto na katika kuamini watu wengine.
Mm. Ndio.
Akipata tatizo anajua kwamba awe na imani kwamba nitaweza kufanikiwa, lakini pia awe na imani kwamba watu wengine wapo tayari kunisaidia, nitaweza kufanikiwa, naweza nikamwamini mtu mwingine na anaweza akanisaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndo stage ya kwanza ambayo anaizungumzia Erik Erikson.
Mm.
Katika stage ya pili inaitwa autonomy versus shame or doubt.
Ndio. Mm. Mm.
Katika stage hii ni watoto wa umri kati ya mwaka 1.5 mpaka miaka 3.
Ndio. Mm.
Na katika stage hii huyu mwanasaikolojia Erik Erikson yeye anasema kwamba kwa sababu ni muda ambavyo mtoto anaweza sasa akaanza kutambaa kidogo, anaweza akashiki, yani anakuwa ndo anakuwa, kwa hiyo anaweza akashika hiki, akajaribu kushika hiki, akajaribu ukitaka kumnywesha maji atatamani ashike mwenyewe, atasema anataka kushika mwenyewe na nini hivyo, usinishikie.
Mm. Mm. Ndio.
Katika huo umri. Kwa hiyo katika umri huu Erik Erikson anasema kwamba ni muhimu sana ili uweze kumtengenezea mtoto kuanzia yuko mdogo ile hali ya kuwa na freedom, kuwa huru, kuwa na autonomy, independence, uhuru wa kufanya mwenyewe, kujiamini kwamba naweza nikafanya mwenyewe.
Mm. Uhuru wa kujaribu, wa kufanya mwenyewe. Mm. Ndio.
Katika stage hii anasema hivi kwamba ni muhimu sana mzazi na mlezi au mtu ambaye yuko karibu na mtoto aweze Mpa uhuru mtoto.
Mm. Mm.
Akitaka kujaribu kuvaa, mpe uhuru. Ajaribu kuweka hiyo shati lake, aliweke vizuri kwenye mwili wake, hata kama atakosea, unapaswa kuwa ile mtaratibu.
Ndio.
Unapaswa kujua kwamba usipokuwa mtaratibu utamtengenezea mtoto awe na ile hofu kwamba kuto kujiamini, kwamba si kwamba hata kama tuseme kwamba labda amejaribu kuvaa nguo, si ndio?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Amejaribu kuvaa shati au anataka kunywa maji mwenyewe, kushika kombe mwenyewe, afu ukasema acha utamwaga.
Ndio.
Hiyo kuna kitu kibao anamtengenezea huyo mtoto, ataona kwamba aha, siwezi.
Mm.
Unaona, ataona atakuwa hajiamini, atatengeneza ile doubt. Au aibu, shame or doubt.
Mm.
Lakini vile ambavyo unamwambia ha, unataka kuna nili, basi fanya. Labda akataka kudondosha kidogo, unamsaidia kidogo, au ataomba msaada, utamsaidia kidogo.
Mm.
Hivyo utamjengea ile kujiamini, kuwa na ile ule uhuru wa kufanya kitu na
Uhuru na uwezo. Ndio, maana kwa jamii zetu tunaona wazazi wengi, mtoto akigusa kitu chochote, acha utaumia, acha utafanya nini, yaani mtoto anasikia zaidi acha kuliko kufanya. Kwa hiyo labda hii ni sababu ambayo pia inachangia kuwa na watoto ambao wanaogopa hata kujaribu baadaye. Maana umesema kwamba ni kuanzia umri huu mdogo mtoto anaweza akajenga ule uwezo wa yeye kujaribu. Unakuta mtoto ameshakuwa mkubwa, bado anaishi kwa wazazi wake miaka 30, bado anaishi kwa wazazi wake, anaogopa kwenda kujaribu maisha nje. Kumbe kuna uwezekano mkubwa kwamba wakati akiwa mdogo, stage hii alikuwa ni mtoto ambaye anazuiwa sana kujaribu kufanya vitu.
Kabisa, ndio, ndio, ndio.
Ah, asante. Karibu.
Na twende basi kwenye stage nyingine ambayo ni stage ya tatu.
Mm. Mm.
Huyu Erik Erikson anazungumzia stage ya tatu akiita kama initiative versus guilt. Na initiative ni ile uthubutu, kuthubutu kuanzisha kitu. Na katika stage hii tunaona kwamba mtoto wa umri kati ya miaka 3 mpaka 5 yuko katika stage ambayo atauliza sana maswali. Kuna ile kitu ambayo tunaona katika jamii zetu jinsi watoto wanavyouliza, mama, hiki ni nini? Hiki ni nini? Kile ni nini? Kila kitu mtoto anauliza.
Ndio.
Kila kitu mtoto anauliza.
Mm.
Lakini tunaona katika jamii zetu sio wazazi wote wanaweza akawa wavumilivu kusikiliza mtoto anachouliza na kuwajibu.
Wauliza, ni kweli kabisa.
Tunaona kabisa kwenye jamii zetu unakuta kwamba mtoto kauliza swali kapewa tusi, si ndio?
Mm. Ndio.
Tunaona mtoto katamani kujua kitu, kaambiwa nyamaza, unapiga makelele.
Mm.
Sasa hiyo huyu mwanasaikolojia wetu Erik Erikson anasema kwamba itamtengenezea ile kuwa na hatia, ajisikie kwamba yeye ana hatia, yaani hataweza kujaribu hatakuwa na ile uthubutu wa kufanya kitu, kuanzisha kitu.
Mm. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo katika stage hii ni muhimu sana kwa wazazi na kwa walezi wawe tayari kuwasikiliza watoto wao wanavyowauliza maswali na kuwa tayari kuwajibu kwa utaratibu, kwa upendo, kwa sababu kile kitu ambacho unatamani mtoto wako awe, unatamani awe mtu ambaye ataweza kuthubutu kuanzisha kampuni, kuanzisha nini, kile kitu ambacho unatamani kukiona kwa mtoto wako hapo baadaye, wewe unaweza ukakitengeneza. Kwa hiyo usipokitengeneza katika umri huu, inamaanisha kwamba utapata mtoto ambaye utasema hivi, mbona huyu mtoto ananili?
Ni kweli. Mm.
Mbona huyu mtoto yani yuko tu mpaka sasa hivi nyumbani amekaa kaa tu na nini?
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo kama
Ndio. Kumbe unakuwa mzazi ulishakosea kutoka huko nyuma.
kabisa
Kwa hiyo kumbe tukitaka watoto wenyewe wako bora kwenye vitu fulani, tuna uwezo wa kuwatengeneza wenyewe kutoka kwenye miaka yao midogo.
kabisa.
Aha, asante.
Sasa Erik Erikson yeye anasema kwamba pia kuna, tunaendelea na zile zile stages.
Ndio.
Sasa tunaingia stage ya 4. Kwa Erik Erikson yeye anasema kwamba stage Stage ya nne inahusu industry versus inferiority.
Mm.
Na hii stage ni kati ya umri wa miaka 5 mpaka 13, na huu ndo umri ambapo watoto wako wanaenda shule. Kwa hiyo watoto wanaenda mashuleni na wanakuwa wanafanya sasa hapo wanaanza kujua kuhesabu, kusoma, kuandika na kadhalika. Katika hii stage tunaambiwa kwamba na huyu mwanasaikolojia ya kuwa huyu mtoto anaanza kujifunza kushindana na wenzake, competence. Anashindana na wenzake, na jinsi anavyoshindana na wenzake kama akiweza kufanikiwa na nini, inaweza itamjengea ile kitu kwamba awe competent. Unaelewa? Yani awe mtu ambaye anaamini kwamba ana uwezo. Na hii hatuziachi zile stages za nyuma. Inaanzia huko nyuma pia, ili tuweze kumtengeneza mtoto ambaye ana ile kwamba yuko competent, anaweza anajiamini kwamba naweza nikafanya kitu vizuri kwa ufanisi. Kwa hiyo inaanzia nyuma. Inaanzia nyuma.
Ndio.
Na tumesema hivi kwamba ile stage iliyopita ni kwamba ni initiative versus nini? Initiative versus guilt. Katika ile stage ya nyuma tumeshasema hivi kwamba mzazi ana mchango mkubwa katika kumsikiliza mtoto anapouliza maswali, anapouliza kitu fulani anahitaji kujua, kwa sababu wanakuwa sasa hiki ni nini, hiki ni nini, hiki ni nini. Kwa hiyo ukiweza wewe kama mzazi ukampa moyo, ukamencourage aulize, aanzishe kitu katika ile stage ya mwisho, lazima pia aanzishe, yani kuna ile kitu ya kwamba anatamani kuanzisha, labda anasema twende tukacheze baba na mama, twende tukafanye wako.
Na ndio hii stage, samahani kwa kuongezea hapo madam, na ndio hii stage ambayo mtoto kwa mfano wale tunadimba sana udongo kwenye hii stage, kwamba ile creativity yake anachokifikiria ana create, anatengeneza vitoto vya udongo vinini, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, katika hii stage.
Sasa unakuta wazazi wengine wakiona mtoto hivyo, acha utachafuka, yani mtoto anazidi kumlinda muda wote awe msafi, asijaribu, asichezee makopo na wenzie. Hii ni hatari sana.
Kabisa. Yani ni hatari kabisa, kwa sababu ndo jamii ambayo tunaitengeneza. Tunatengeneza watu ambao watakuwa wana hofu, hawawezi kuanzisha kitu chao kwa sababu wanajiuliza, nitaweza?
Ndio.
Kwa hiyo kama mzazi au mlezi akiweza, au hata kama kuna wengine ambao wanakuwa wameanza huko chekechea, hata mwalimu akiweza kumpa moyo, kumwambia hey, unatengeneza kitu kizuri, hebu nione. Mzazi akamwambia hey, umejenga nyumba na mchanga au vitu kama hivyo ni muhimu sana, kwa sababu itamsaidia yeye kuwa vile alivyo akiwa mkubwa.
Mkubwa. Okay.
Kwa hiyo tumesema hivi kwamba hii stage ambayo ni ya nne, ambayo inasema industry versus inferiority, inaanzia pia huku nyuma, kwamba mzazi akiweza kumencourage mtoto akasema, kwa hiyo umetengeneza, umemsuka mdoli vizuri, umejenga kinyumba kizuri, hivyo akimencourage kufanya vitu kama hivyo, itamsaidia afeel kwamba niko competent.
Ndio.
Ndio hii stage sasa nyingine ya nne. Industrious au competence versus inferiority.
Okay.
Kwa hiyo itamsaidia huyu mtoto aone kwamba aha, nina uwezo, naweza, mimi naweza, nimejenga hiki, nimejenga hiki, nimejenga hiki.
Ndio.
Ata feel kwamba niko na uwezo, nina ule ufanisi.
Nitaweza kufanya.
Kwa hiyo ni mwendelezo. Mzazi yuko na nafasi kubwa, mlezi yuko na nafasi kubwa sana katika kumsaidia mtoto au kusaidia Afrika yetu iwe na watu wa aina gani, iwe na watu ambao wenye uwezo, wenye kujiamini, wana uwezo na wenye uwezo kuwa creative.
Yeah, wenye uwezo.
Hii yote inaanzia, ina mchango wa walezi, ina mchango wa walimu, ina mchango wa wazazi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo Tunaona kwamba huyu mtoto akikosa kuwa hiyo encouraged, tunaona kwamba huyu mtoto atakosa ile ufanisi. Kwa sababu kwenye kila kitu kuna ufanisi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukishajiamini kwamba una uwezo kwamba wa kuanzisha kitu, utajiamini kwamba na uwezo, nina ufanisi wa kukifanya hichi kitu. Kwa hiyo kama una mzazi alisha ibomoa hiyo kuanzia chini, alishakwambia acha, alishakwambia unajichafua, alishakwambia maneno mengi, inamaanisha kwamba hutakuwa mtu huyo hapo mbeleni. Kwa hiyo hapa ndo tunapoona vile vitu, vipaji vingi vinavyokufa, vitu vingi vinakufa.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo tuende tukaangalie stage inayofuata, stage ya 5, ambayo hii stage inazungumza juu ya identity versus role confusion. Na hii stage ndo ile umri wa nanilii wa balehe, ile adolescence.
Balehe. Ndio.
Sasa katika umri huu ni kati ya miaka 13 mpaka tutapeleka mpaka 21.
20.
Japokuwa kuna wengine ndio wanachelewa kubalehe na nini, lakini itambulike, ijulikane kwamba hii ndo ile stage ya balehe, hii ndo stage ya adolescence. Na katika hii stage ndo mtoto au kijana ambaye anakuwa sasa, tunasema hivyo kwamba anafanya transition kutoka utoto kwenda utu uzima.
Ndio. Utoto.
Sasa tunaona kwamba katika hii stage huyu mtoto kijana au hivyo, huyu kijana tumuite, huyu kijana anakuwa anaanza kujaribu vitu. Tunaona kwamba katika stage hii atajaribu, mwenzake anavuta bangi, anavuta nini, ataenda kujaribu, si ndio? Tunaona katika jamii zetu kwa sababu wanatamani kujaribu kila kitu, wenyewe ndio umri wao, na ni sawa kujaribu vitu vingi, lakini mzazi ana nafasi yake, mlezi ana nafasi yake, jamii ina nafasi yake ya kumsaidia huyu mtoto ni namna gani ambavyo anaweza akaepuka kujaribu vitu ambavyo vitamharibu baadaye au atakuja kuharibikiwa hapo baadaye.
Kila baadaye. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba katika jamii zetu hatuna ile mifumo ya kusema kwamba tutampeleka mtoto labda akajaribu tuseme. Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja, Madam Virginia, anasema kwamba enzi zao wenyewe walikuwa wana mambo ya scouts, wana mambo ya watoto wanapelekwa, yani kuna wanaita zile kwenye hizi Red Cross, unakuta kwamba ni kama guardian, anaagizwa nenda utamhudumia huyu mtu, utaleta hiki, utaleta huduma za kwanza.
Huduma za kwanza kwa Kiswahili.
Kwa hiyo katika kipindi hicho enzi zao, na huyu ni mama Mtanzania, anasema katika kipindi hicho hawa adolescents walikuwa kuna vitu wanavifanya kwa sababu ndio umri wao wa kujaribu kufanya hiki, wanatamani kwa sababu wanajitafuta, wanataka kuwa akina nani.
Kwa hiyo mfumo wa jamii, unajaribu kusema kwamba mfumo wa jamii ulikuwa unawapa kazi za kufanya, ulikuwa unawa keep busy hao vijana ambao wapo kwenye umri wa balehe.
Ndio ulikuwa unawapa nafasi ambazo wataweza kujaribu vitu, kwa sababu si ni umri wao wa kujaribu bwana.
Oh.
Kwa hiyo basi nenda jaribu hiki, jaribu hiki, jaribu hiki, lakini katika mazingira ambayo ni salama, kwa sababu katika jamii yetu sasa hivi mazingira yetu sio salama.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati mwingine ambao tunaona kwamba vijana wanaenda kwenye labda kama ni vichochoro, kama kwenye visehemu fulani fulani ambavyo watajaribu, watajidunga labda ni madawa, watavuta madawa, watafanya
Madawa, sigara.
wataamizana kunywa pombe na nini hivyo. Kwa hiyo hizi ni sio sehemu salama.
Unaona, na vijana katika umri huu, kwa sababu ni kawaida yao kuna kujaribu vitu, ni muhimu sana kama jamii, walezi, wazazi kuja kwa pamoja na kutengeneza sehemu ambazo zitasaidia hawa vijana waweze wawepo na waweze kujaribu vitu ambavyo wanatamani kujaribu, lakini katika sehemu salama, kwamba labda sehemu ya michezo kuna labda ambao wanapenda mpira, kuna nini na nini, kuna hizo kama hizo mambo ya scout, kuna hiyo kama waliokuwa wanafanya enzi hizo kwamba mtoto anaweza akawa mtoa huduma ya kwanza na nini.
Mm. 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 Kuwepo. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kumweka mtoto au huyu kijana adolescent katika mazingira ambayo yatamfanya awe salama, kwa sababu yuko anajaribu na anajaribu chochote.
Ndio.
Ehe.
Kwa kuongezea hapo, kwenye jamii yetu tatizo kubwa tunaloliona, mtoto akiwa kwenye huu umri wa balehe, unakuta wanatumia sana wazazi wanatumia maneno mabaya kwa watoto. Kidogo ni atatukanwa tusi. Naona sasa hivi umejifanya umekua, Umefanya nini ile pale.
Kabisa.
Nafikiri pia ina mchango mkubwa wa kumdidimiza mtoto na kujikuta ameingia kwenye makundi mabaya, kwa sababu nyumbani wazazi na walezi wakiwa wanamfokea mtoto na kumwambia tu maneno mabaya, mtoto hataona pa kukimbilia, atakuwa ana baadhi ya vitu ana stress navyo, hana pa kuvitolea, nyumbani wanamsema, na ndio hivyo amekuwa anapata changamoto ya mabadiliko ya mwili wake, anajitafuta yeye ni nani, lakini haoni nani amwambie, nani amsaidie.
Mhm. Mhm. Nani amkimbilie?
Kwa kumbe nani sema Madam Maria kwamba wazazi na jamii kumbe wana mchango mkubwa sana wa mtoto ambaye yuko kwenye umri wa balehe. Wamlee, wamwelekeze kwa upendo na wafanye kama ulivyosema kwamba jamii itengeneze sehemu za watoto kukusanyika na kufanya vitu mbalimbali. Oh, asante sana.
Mhm, asante sana. Lakini pia ni muhimu sana kwa jamii au wazazi na walezi hata wakiwa nyumbani na watoto wao, kwa sababu katika umri huu ndio unakuta kama ulivyosema hivi kwamba mzazi anasema bwana wewe si umeshakuwa mkubwa nini.
Mm. Mm.
Ni huu ndio umri ambao ni mbaya sana, kwa sababu mtoto anajaribu vitu vingi. Kwa hiyo ni umri ambao ni muhimu sana kwa wazazi kuwa karibu sana na watoto wao ili waweze kujua marafiki zao ni nani, watu wanaozunguka nao ni nani, kwa sababu hapo ndo watoto wanapopoteanaga.
Ndio. Ndio. Mm.
Na wazazi wanashindwa kuelewa imekuwaje mtoto wangu amebadilika siku hizi, amekuwa hivi. Lakini kuna vitu ambavyo labda alikuonyesha wewe kwa hasira na nini, kwa sababu hayo ni mabadiliko ya kimwili na ni kawaida sana kwa watoto wa umri huu, adolescents, ambao watoto wako katika umri wa balehe, ni kawaida sana kuwa na zile hulka, ni kawaida sana na ni sawa, lakini wazazi katika jamii ndo hawajui kwamba ile ni kawaida.
Kwa watoto.
Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi wazazi tujue, walezi tujue kwamba katika umri huu ni sawa mtoto anapokuwa na ile hulka ni sawa. Wewe kama mzazi uichukulie kwa upendo kwamba ndo muda wake wa kujifunza, ndo muda wake wa kumwelekeza, ndo mabadiliko yake ya kimwili, ndo Mungu alivyotuumba.
Ndio.
Ndio sisi tumejikuta hivyo.
Mm.
Sio kwamba tumeenda kutafuta tabia fulani, ndo jinsi tulivyoumbwa. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi, mlezi, popote ulipo ambao uko na kijana ambaye yuko katika balehe, ni muhimu sana kumchukulia kwa upendo, kuwa rafiki yake. Ukisikia amekujibu ovyo, usimwambie una kiburi, usimwambie kwamba umekuwa.
Ndio.
Msikilize, kuna tatizo lolote? Maisha yako huko na wenzako yanaendaje? Hivyo utaweza kugundua kwamba huyu mtoto yuko katika nafasi gani. Je, yuko katika nafasi ambayo yuko na watu wazuri, yuko na marafiki wazuri, au yuko na marafiki ambao watampoteza? Huu ndo wakati wako wewe kama mzazi, wewe kama mlezi kumprotect huyu mtoto. Ndio.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo tunaona kwamba pia katika hii stage tunaona kwamba anajitafuta yeye ni nani, si ndio?
Mm. Ndio.
Anatafuta kujua kwamba je, nitaweza kuwa nani? Nitaweza kuwa daktari, nitaweza kuwa engineer, nitaweza kuwa Chochote ambacho anatamani kuwa, nitaweza kuwa mchezaji mpira, nitaweza kuwa mchezaji mpira wa kikapu, hivyo anajitafuta, anajaribu huku. Ndio maana unaona kwamba vijana wako kwenye michezo mbalimbali, anajitafuta.
Mm.
Sasa katika stage hii tunaona kwamba katika jamii unakuta mzazi anasema, wewe Rebecca, wewe inabidi uwe daktari kwa namna yoyote, yani umo ndani, usipokuwa daktari hapana kurudi, au hapana sikupeleki shule, au hivyo.
Mm. Mm.
Kuna ile kitu katika jamii yetu ambayo wazazi wana ile wanataka kumpangia mtoto wao awe nani. Unakuta mtoto amezaliwa anasema wewe utakuwa daktari, lakini tuko tofauti, tumeumbwa tofauti, kila mtu ana nafasi yake katika hii dunia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unakuta kwamba kuna mwingine ni mwimbaji mzuri sana, kuna mwingine huyu huyu mwimbaji anaweza asiwe vizuri labda katika udaktari au labda katika tuseme katika michezo mingine ya sanaa. Ni mwimbaji mzuri sana lakini kwenye sekta nyingine hayuko vizuri. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake katika hii dunia. Tuko kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, una nafasi yako ya kumsaidia mtoto awe kile anachokitaka na sio awe kile unachokitaka.
Yeah, kweli.
Ndio. Kwa hiyo ukimlazimisha sana kuwa unachokitaka, atakuwa sawa hicho kitu ambacho anakitaka, lakini maisha yake yatakuwa sio ya amani, sio ya furaha. Anaweza akawa hata na ile hasira kwako.
Mm.
Sidhani kama wewe mzazi au mlezi uko tayari kuwa na mahusiano mabaya na mtoto wako kwa sababu umemwamulia kitu cha kufanya.
Mm. Au muda mwingine anaweza asiwe hata kile unacho mzazi anachotaka wala asiwe hata yeye anachotaka, akakataa kabisa kuwa kitu chochote, ambapo ikatupelekea tukampoteza mtoto akawa mtu ambaye haeleweki.
Mwizi.
Yes. Hii ni hatari.
Mtu kwenye jamii ambaye hajielewi tu, anafanya vitu ambavyo sio sahihi na nini.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, uko na nafasi kubwa sana ya kutengeneza jamii iliyo bora zaidi, kutengeneza watoto walio bora zaidi. Lakini pia twende kwenye stage nyingine ya huyu mwanasaikolojia Erik Erikson. Anasema stage ya intimacy versus isolation. Na hii ni kati ya umri wa miaka 21 mpaka 39.
Mm.
Na katika umri huu tunaona kwamba ni kijana ameshakuwa mtu mzima, ni mtu mzima sasa kwa kweli.
Mm. Ni mtu mzima sana kwa kweli. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba katika umri huu wa tunasema hivi kwamba ni intimacy versus isolation. Tunamaanisha nini tukisema intimacy? Tunamaanisha wengi tukisikia intimacy tunaweza tukadhani kwamba tu ni yale mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume peke yao.
Mm. Mm.
Intimacy iko zaidi ya hapo, ni ile ambayo unatengeneza close relationship, very close relationship na mtu, hata kama ni rafiki yako wa kike, hata kama ni rafiki labda opposite sex, kama wewe ni msichana ukatengeneza na urafiki na mtoto wa kiume, ndo hii stage. Kwa hiyo kuna ile kwamba ni stage ambayo ni muhimu sana kutengeneza, yani kama jamii inapaswa kujua, walezi au wazazi au jamii kwa ujumla inapaswa kujua kwamba katika stage hii ya umri wa miaka 21 mpaka 39 ndio umri ambapo tunatengeneza mahusiano. Na hayo mahusiano yana umuhimu sana katika hapo baadaye. Ukitengeneza mahusiano ambayo ni mazuri na rafiki wa kike, rafiki wa kiume, familia, mwanajamii, relative hivyo, lakini iwe ni ile ambayo unajua kabisa nikimpigia Rebecca atanisaidia, nikimpigia Maria atanisaidia, nikimpigia hivyo tutasaidiana, na mimi nitakuwa pale pale anaponihitaji nitakuwepo, na sio tu katika furaha, no,
Mm. Nyakati zote.
katika nyakati zote. Kwa hiyo hiki ndo kile kipindi ambapo tunatengeneza mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu Alikuwa ana hofu. Tulisema kule kwenye trust versus mistrust, ile stage ya kwanza kabisa.
Mm.
Kama mtu hakulelewa kwa upendo, hakulelewa akilia, hakupewa ile attention, hakuonyeshwa upendo, inamaanisha kwamba huku mbeleni hatakuwa anaamini watu, mahusiano yake yatasumbua.
Mm. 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 Mahusiano yake yatasumbua. Yeah.
Hatakuwa na nini, ana imani tena na watu, hawezi kutengeneza ile close relationship, hataweza. Na shida ya kutotengeneza hii close relationship mwisho wa siku ni kwamba huyu mtu atakuwa isolated, atakuwa mwenyewe, atakuwa lonely, atakuwa mpweke.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Na mwisho wa siku atatengeneza ile depression.
Yeah.
Lakini tunaona kwamba akishaweza kuivuka hii stage vizuri, huyu mwanasaikolojia Erik Erikson anasema kwamba akivuka hii stage vizuri atapata virtue ya love, atakuwa mtu mwenye upendo. Kwa sababu ameivuka hii stage nini? Ameivuka hii stage vizuri.
Vizuri.
Lakini inaanzia huko nyuma.
Mm.
Siwezi kuwa na nanili na kutengeneza mahusiano ambayo ya kumwamini mtu, ya kuwa karibu na mtu, akati huko nyuma mzazi wangu mwenyewe alinionyesha kwamba siwezi kumwamini kwa kuto nijali, kwa kuto kuja kwangu kunisaidia ninapolia, kwa kunifokea ninapolia.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo hii ndo stage ambayo inazungumzia jinsi ya mahusiano.
Okay.
Erik Erikson pia anatuambia juu ya generativity versus stagnation.
Ambapo ni hatua ya ngapi hiyo?
Hii ni ya 7.
Mm.
Ehe, tumesema ziko 8, lakini
8. Ya 7.
hii ni ya 7. Na hii iko ni kati ya umri wa miaka 40 mpaka miaka 65.
Oh.
Ndio. Katika hii stage ya generativity versus stagnation, tunaona huu ndio umri ambao watu ambao wako katika umri huu wana ile kitu ya utakuta wanaanza familia, labda wako na watoto wao, kuna ile kitu wanashughulika katika vitu vya kijamii, wako makazini hivyo, yani shughuli za kijamii zinakuwa kwa wingi zaidi. Sasa katika hii stage tunaona kwamba huyu mtu ambaye labda hakupitia hizi stages za nyuma vizuri, hata katika umri huu atakuwa sio yule mtu ambaye anaweza kujitoa katika jamii, kwa sababu kumbuka tulisema hivi kwamba lazima huyu mtu au mtoto katika umri ule lazima mzazi awe tayari kumencourage kufanya vitu, kuanzisha kitu, kumpa hongera akifanya kitu fulani, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa kama huyu mtu kule nyuma hakupewa ule moyo wa kwamba unaweza, umefanya kitu kizuri nini, inamaanisha kwamba atahofu hata kufanya vitu katika jamii, yani atakuwa na ile wasiwasi kwamba mimi naweza kweli.
Mm. Mm.
Unaona, atajenga ile wasiwasi. Kwa hiyo hata kwenye jamii hataweza kuwa yule mtu ambaye ataweza kufanya vitu vya kijamii.
Ndio.
Hataweza tunasema hivi kwa Kiingereza, kwa kitaalamu tunasema, kwa lugha ya wenzetu tunasema hivi kwamba wanafika mpaka umri gani lakini hawawezi kuhudumia familia zao.
Hawaipendi kabisa familia, hawaonyeshi upendo watoto au majirani. Kumbe ni
Hawako na huo tayari
kwa sababu kutoka huko nyuma wazazi na jamii aliyokuwa nayo, aliyokuwa raised, imechangia tabia hizo kwa yeye kuwa nazo kwenye umri huu. Oh.
kabisa. Ndio. Kwa hiyo ndio umri ambao kwa sababu hakupita vizuri hizi nanili nyingine, hizi stages za nyuma vizuri, basi atakuwa kama ame stuck, hana maisha, yupo tu.
Yeah.
Lakini kama akipita hii stage vizuri, atakuwa labda ni yule mtu ambaye anaweza kufanya kurudisha kwa jamii, kufanya kazi za jamii, kufanya kazi zake, kuhudumia watoto, kulea watoto. Inamaanisha kwamba atakuwa ni mtu ambaye Ana uwezo wa atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kupata ile virtue ya care. Atakuwa ni mtu ambaye ana ile care, ni mtu mzima lakini ana care sana.
Yeah.
Ana ile kujali. Lakini tunaenda sasa stage ya mwisho ya Erik Erikson, na tunaona kwamba Erik Erikson anazungumzia zaidi juu ya integrity versus despair.
Mm.
Despair, kukata tamaa.
Mm.
Integrity ni ile hali ambayo kwanza hii ni umri wa miaka 65 plus kuendelea huko juu.
Oh.
Tunaona kwamba huyu mtu mzima sasa, huyu ni mtu mzima sana.
Mm.
Tunaona kwamba huyu mtu mzima anakaa, anajaribu kuangalia nyuma. Nimefanya nini? Nimehudumia watoto wangu, watoto wangu wako wapi? Nimefanya nini katika jamii? Nimefanya kitu gani ambacho nikifa leo nitakumbukwa? Au hata kama sitakumbukwa na dunia nzima, nitakumbukwa na jamii yangu niliyokuwepo. Kwa hiyo anajiangalia. Kwa hiyo mwanasaikolojia Erik Erikson anasema itafika muda ambao wewe kama mtu mzima utajiangalia, utarudi, utaangalia ulichokifanya.
Yeah.
Na kama ukiangalia ukaona kwamba kuna sehemu nilitamani, labda nilitamani kuwa mwanasaikolojia mzuri, nilitamani kuwa mwimbaji mzuri, nilitamani kuwa basketballer mzuri, nilitamani kuwa mchezaji mpira mzuri. Ikifika hii stage na haujakuwa hivyo vitu, utaumia. Utakuwa na ile hali ya kukata tamaa. Kwa hiyo itafika kipindi utaangalia nyuma. Kwa hiyo ni muhimu jamii ijue, watoto wanaokuwa wajue, vijana wajue kwamba hii kitu sio mtu mwingine ambaye atakuangalia, utajiangalia mwenyewe, utarudi nyuma na utaangalia.
Mm.
Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kufanya kitu, kutengeneza career yako, kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia ufanye, amekujalia huo uwezo wa kufanya, una nafasi, inamaanisha unapaswa kufanya.
Yeah.
Lakini ukishakuwa mzee, utakuwa na hizo nguvu?
Hazipo tena.
Hazipo tena.
Mm. Kwa hiyo inabaki ile msemo wa Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.
Ushakuwa ni mjukuu. Kwa utakuwa tu unaangalia unasema ningefanya hivi, ninge, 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 ngenge zinakuwa nyingi.
Mm.
Ninge zinakuwa nyingi.
Ndio.
Lakini tungependa kuielimisha jamii yetu wajue kwamba tuko na nafasi kama vijana, kama walezi, kama walimu, kuwaambia au kujitahidi sisi kwa nafasi zetu, lakini pia katika nafasi zetu za walezi na wazazi kuwaelimisha vijana kwamba huu ndio wakati wenu wa kufanya kitu, kwa sababu itafika muda ambapo hutaweza kufanya na itakuumiza.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana kuna wale wazee ambao wanakuwa wana hasira, wanakuwa na ile kwamba mtoto kafanya, labda mtoto wake labda akafanya kitu fulani, kitu ambacho ni kidogo, kashapata hasira.
Mm.
Kuna wale ambao wanaishia kuumwa.
Mm. Mm.
Kuna wale ambao wanaumwa sana mpaka wanaishia hospitali.
Yeah, wengine wanaishia kupata stroke. Kumbe kwa sababu tu hawakuweza kutimiza malengo ya vile vitu ambavyo walitamani wangekuwa hivyo, walitamani wavifanye. Oh.
Kwa hiyo ndo tunaita kwamba hii stage mtu akiwa ameipita vizuri anapaswa kuwa na balance. Kuna vitu wewe mwanadamu sio perfect, hujakamilika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutavifanya vizuri, lakini kunapaswa kuwa kuna balance kwamba kuna vitu sasa utajisikia kwamba sijafanya vizuri, lakini kuna vitu ukiviangalia, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, you'll be very proud of yourself.
Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
Ukiangalia watoto wameenda shule, wanarudi nyumbani, wamesoma vizuri, wako na familia zao, wako hivyo, wana tabia njema na nini. Ukiangalia unafurahia.
Yeah.
Lakini otherwise utakuwa ndo yule mzee ambaye mwenye hasira, mwenye kuumwa, mwenye nini hivyo.
Mm. Mm. Kwa uzee sio mwema tena.
Ndio. Kwa hiyo tunaona kwamba katika jamii Kuna jamii yetu ina mchango mkubwa sana katika malezi, katika jinsi mtu atakavyokuwa na katika hii jamii yetu yote itakavyokuwa.
Ina mchango mkubwa ya
Wewe kama mwanadamu peke yako mmoja, lakini wewe kama mwanadamu katika jamii yako, tuseme Tanzania, wewe kama mwanadamu katika jamii yako ya Afrika na ya dunia kwa ujumla.
Yes. Duniani kote.
Ndiyo.
Okay.
Tumeona hizi stages 8 za Erik Erikson na tumeona ni jinsi gani malezi au jamii yetu inavyokuwa na mchango mkubwa katika kuleta au kutengeneza Tanzania iliyo bora zaidi, Afrika iliyo bora zaidi. Kwa hiyo katika kuziangalia hizi stages za malezi, tujaribu kuangalia kwa undani zaidi, kuzifanyia kazi, kwa sababu ni majibu makubwa sana katika Tanzania yetu, katika Afrika yetu na katika ulimwengu wetu kwa ujumla. Kwa habari zaidi, kwa nondo zaidi juu ya kipindi hiki, juu ya The Answers of Africa, tunaomba mtutafute kwenye namba ya simu 0687 420 572, lakini pia tuko katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na pia mtatupata kwenye social media ya Clubhouse na WhatsApp kwa ile namba ambayo nimeitaja. Asanteni.
Asante Madam Maria kwa maelezo haya yaliyoshiba.
Nashukuru sana.
Natumai wenzangu, jamii, wazazi, walezi mmesikia na mmejifunza. Inawezekana ukawa umeshika baadhi, lakini kila utakapotaka kurudia kitu kama ukisikia vizuri unaweza ukarudia tena kutazama video hii. Lakini zaidi ya yote ni kwamba ili tuwe na jamii salama, ili tuwe na watoto wenye hulka na tabia njema walio bora, ni vizuri kila mmoja atoe mchango wake kama tulivyojifunza. Usimkatishe mtoto wako tamaa. Usitake mtoto wako awe msafi tu muda wote. Msafishe anapotakiwa, lakini mruhusu acheze, mruhusu achafuke, mruhusu ajitafute. Kwa wazazi wenye watoto wenyewe wako kwenye umri wa barehe kama alivyosema Madam Maria pale, waelekezeni watoto wenu vitu gani vyema wafanye, vitu gani vibaya waache. Ongeeni na jamii, ongeeni na watoto au Mungu aliowapa, ili tuwe na kizazi salama. Asanteni kwa kutusikiliza na karibuni tena na tena kwa ajili ya kutazama vipindi vingine vitakavyokuja kutoka kwetu Rans Media. Asante.